Sasa nikuambie, kuna kijana alikuja huku kwetu. Ai, hii vitu inakula vitu baya baya. Hii vijana ya siku hizi baya baya.
Vijana
Kwanza hebu hata nimeona modo hapa.
Kura vitu
We, niki modo.
We kocha bana, we
Ni
Angalia sasa.
nini?
nini? Sasa hii maneno
Hii ni nini unakula?
Unataka nini?
nilikuambia nini? Hii inakula vitu ya vijana hii vitu baya baya hii.
Na huyo ameshika nini hiyo kwanza?
Hii afadhali gadigara.
Ai, hapana, hii ni thigara. Nike modo.
Hapana, si kwetu hatutaki.
Ai, hujaiona thigara?
Hii hiyo ni
Au mtu anakula
Sasa hii ni nini?
sigara na hiyo sigara.
baya. Hii ni nini?
Kwanza hii ni nini umekula?
Onja usikie.
Ai, hebu etagwo atia?
Afadhali hata fobe kuliko hii kitu.
Etagwo atia?
Tobacco.
Tobacco, karofo.
Karufu.
Hii si ile ya vijana?
Ah, hii ni ile ya wazee.
Aya, fungua, fungua hapo katikati tuingie ndani.
Fungua mwenyewe.
Ai.
Usisikie mzee mwenzako.
Unaona? Nilikuambia hii ni ile vitu ya vijana, zile baba. Wewe unakula vitu itaharakisha hapa sisi wazee. Unaona sisi ni wazee.
Yo, what's up, people? This is Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And you know the vibe. Hey, it's all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanabiashara, wanamuziki, vijana ambao wanajituma, ambayo wanashikana kujiinua, kusaidiana, ama vipi?
Eh bana.
Sasa leo tuko na vijana ambao wanafanya miondoko ya kuchekesha, ambao wamefanya kazi na hawa wasanii wakubwa wakubwa. Wamefanya kazi na Desagu, wamefanya na nani mwingine?
Akina mbili mbili.
Akina mbili mbili.
Eh.
Sasa kwa leo tumesema tuweke mambo wazi, mjue ni wakina nani. Hatutaongea zaidi, wacha tusikie kutoka kwao, watuambie ni wakina nani.
Eh.
Tunazungumza na
Mimi naitwa Mbuthia Paul. Eh.
Mbuthia Paul Paulo.
Paulo.
Mimi ni Matisha ama Kushpeng.
Matisha ama Kushpeng. Ni wazee lakini wana miondoko tofauti ya kuzungumza na wale watu ambao wanatazama, si ndio? Kama wewe wanakuita nani?
Rĩu netagwo Joseph.
Anaitwa Joseph mwenyewe.
Eh.
Awesome, awesome.
Mimi natambulia kama Zangila wa Kazangala.
Ati Zangra wa Kazangala.
Mimi ni Manucho.
Manucho. Awesome, awesome, awesome. Sasa ni watu ambao wanafanya miondoko ya sanaa ya kuchekesha, na ningeuliza hivi, sanaa unaichukuliaje? Sanaa inawapeleka kivipi kwenye hii industry ya Kenya?
Siwezi sema ni baya, ni mzuri, lakini unajua ni hii vitu ni polepole, unang'ang'ana, sasa ile utang'ang'ana, ukishaonekana kwenye etagwo atia? Facebook kana Instagram, yani hapo ndio sasa maneno inaanza kuwa maneno mazuri, lakini kwa sahihi tunaikubali na sisi tumejituma kama vijana, hatutaki maneno mingi, tunataka tutafute hii ili hawa vijana wengine ambao wako mtaani wasione ati oh, hatuna kazi tumekaa bure bure.
Mambo inaanza kuwa
Unashagamuka, unafanya kitu kidogo mbili tatu, hawezi jua, unaweza patikania hapo, Mungu akuonekanie.
Awesome, awesome, awesome. Na jambo lingine ni hii usanii au wasanii ambao mnafanya kazi nao, ilikuwa vigumu kuwafikia ama ilikuwa rahisi?
Ni gumu ndio ufikie mtu kama huyo Desagu. Ai, unafanya kazi. Ukimtumia hata ka text ni gumu sana akureply kama hakujui. Mpaka akuwe anakujua. So lazima ujulikane. Na sasa sisi hatutaki hivyo. Sisi tunataka mtu yeyote ukitaka kufikia mwingine inakuwa ni hapo hapo.
Nyema.
Eni.
Yeni.
Ah, vizuri kabisa. Lakini naona nyinyi ni vijana ambao mmeungana haraka kwa sababu Kangemi imekuwa ikiwazungumzia zaidi, na pia wale watu ambao wamekuwa due to public demand, hao ndio wamesema tu wafanye interview, wakasema tupatane ili wajue ni wakina nani, kwa sababu mnaonekana ambayo mko na bidii sana, na mnaweza ambia ule kijana ambaye anatutazama, unaweza mwambia ni kazi ngumu ama ni kazi rahisi?
Hapo kazi ipo kulingana na hiyo shughuli ambayo tunapiga, naweza sema ni kazi mzito bado.
Ni kazi ambayo nataka kujitolea, sio?
Hiyo nataka kujituma, juu yenyewe hakuna kitu inakujaga tu hivi hivi. Lazima ujitume ndio ikuwe venye unataka.
Na hiyo sinema yenyu, tumeona sinema yenyu mpya Nasikia inaitwa sijui karofo ni kadofo. Unaweza ni mnazungumzia nini hapo?
Tunaongelea maneno kuhusu hii maneno ya vijana. Siku hizi vijana wanatumia vitu ambavyo hata ieleweki, vitu mzito mzito. Vijana siku hizi mnakula vitu mnakaa ni kama metagwa zobi.
Zobi.
Yeni.
Ati zobi.
Yeah, kama kuna ingine nilisikia wanaita daba.
Zobi.
Daba.
Daba. Hiyo kitu ni baya sana. Hiyo kitu usijaribu kuweka kwa mdomo. Hiyo kitu ni baya.
Ukisikia ni vijana ambao wanachekesha sana, wanafanya miondoko ya kuchekesha. Kama ungetaka kuwaona, umefurahishwa na kazi ambayo wanaifanya, wanaweza wapataje kwenye mtandao?
Kwenye mtandao YouTube tunaitwa Mbuthia Paulo. TikTok Mbuthia Paulo, Facebook hivyo zote tu ni Mbuthia Paulo.
Na ule mtu ambaye angetaka kupatana na individual, maybe angetaka kuongea na moja moja kutoka kwenyu, maybe amefurahishwa na huyu, amefurahishwa na yule, maybe angetaka advice ama kuzungumza na mtu. Na wewe unapatikanaje? Huu mzee amesema hataki kufikiana na mtu, labda ufikiane na Mbuthia Paulo, si ndio?
Ndio.
Haya, na ya kwanza ama ya mwisho, mnaweza ambiaje ule kijana ambaye amekufa moyo na kipaji ama kazi ambayo amekuwa akifanya, unaona ni kama amekufa moyo, wewe unaweza mwambiaje?
Kitu ya kwanza usife moyo, na kuna nothing comes easy, even your own success. Nothing comes easy. So usidhanie tu ukianza hii kitu unaona inaanza kwenda poa and then inafika pahali inakuwa ngumu give up. No, just be consistent. Once you're consistent na uko na discipline, my friend, God will come through. Yeah.
Awesome, awesome, awesome. I go by the name Fly High Kenya, or you can call me William Njuguna the National. And that was our time.
Nema.
Peace.
Sojo.
Subscribe hapo chini.
Chonjo.
Apo.
Hey, kabu bana.